Alexander TV for professional update.
Ya Wizzy Gang ni mwimbaji ambaye sasa hivi wanamkubali. Amekubaliwa hapa nyumbani kwetu. Anafanya vizuri kwa sababu watu wanamfurahia. Lakini mimi niseme tu kwamba sio upuuzi tu ndo unashabikiwa, hapana. Pia hata mambo ya muhimu. Naamini ya kwamba inawezekana kuna vitu anavifanya kwa sababu tu achekeshe na kufurahisha. Unajua ni comedy kwa upande fulani.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
E bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Mafanikio yanazidi kuwa mengi sana kupitia Alexander TV. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind the camera niko na Pichen. Wanakuambia kila hatua dua, na wale wanaokuchukia siku zote wanakuwa na lia mbwata kwa sababu unazidi kupiga hatua na unazidi kuwaacha nyuma. Wamekuzibia riski ya nyuma na pia mbele nakupa riski. Hiyo inakuwa ni unyama zaidi kutokea Alexander TV. Na leo tuko na mtu machachari, mtu wa gospel anaitwa The King Mavokali. So mara yake ya kwanza kuinterfere kwenye Alexander TV, ila hii hapa ndo mara yake ya pili na kuendelea. Atakuwa ni mtu wetu kwa muda wote, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kupromoti wasanii kama na hawa wa gospel, wa muziki ya kawaida, bongo flava, kila kitu inakuwa ni sawa na unyama unakuwa zaidi sana kutokea Alexander TV. Bro, mambo vipi?
Ah, shwari ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Uko poa?
Yes.
Mishe vipi?
Ah, mambo ni good.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Anazidi kubless kile potopo leo tunaona makuu yake kabisa.
Mungu kwanza.
Yes.
Okay, kabla tujaanza tungeomba tu kidogo kwa sababu hii hapa exclusive ili barikiwe na Mwenyezi Mungu na ianze vizuri kabisa. Ungetupa kidogo ya mahubiri kidogo ama kutuombea kwanza, ama tuombee kipindi chetu.
Okay. Acha tumuombe Mungu kwa pamoja. Nimeshukuru sana kupata nafasi hii ya kusimama kwenye Alexander TV na kupewa kipaumbele cha kumuomba Mungu. Kumbe na nyinyi pia mnamthamini Mungu na kuona kuwa Mungu ndio kila kitu kwenye maisha. Okay, acha tumuombe Mungu kwa pamoja. Asante Mungu Baba uliye juu ya yote, heshima na utukufu tunakupatia wewe. Wana wako tukiwa mbele zako mahali hapa. Tunaendelea kuomba mkono wako uendelee kuwa juu yetu Alexander TV, kwa pamoja ukatuwezeshe mapenzi yako na makusudi yako yapate kutimia. Utufanye kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuomba hivyo tukishukuru. Amen.
Yes, nadhani kwamba tumemaliza maombi na unyama umekuwa ni mwingi sana kwa sababu kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu anatufuatilia na anazidi kutuwekea mkono. Inakuwa ni unyama, Mungu kwanza. So vipi harakati za kazi?
Tupo tunaendelea kupambana. Ya mambo ni moto, mambo ni fire. Tunasonga mbele na sio kurudi nyuma. Yes.
Yeah, King Mavokali tena umetokea kuwa Alexander TV na tunakuja kufanya exclusive na wewe. Umekuja vipi?
Ya leo nimekuja na jambo fulani. Usishangae sana kuona King Mavokali nikitokea kile potapo leo. Ujue nikitokea hivi ujue kuna jambo, sio bure tu. Kama mimi nimetokea na maana ujue kuna jambo jipya linafuata. So nina mengi ambayo nimeyaleta leo. Ila kikubwa ambacho nimesimama nacho siku ya leo ni mwaliko for everybody, for every people. Nakuja na mwaliko kualika watu wa rika zote. Yes.
Huo mwaliko wako uko kivipi sana huo mwaliko?
Ya nafikiri kwenye interview ya kwanza kuna jambo ambalo nilizungumza kwenye Alexander TV hii hii hapa.
Okay.
Ya nikawa nimewaambia watu kwamba Jumamosi jioni tuna jambo letu, wana GP of God, kuna jambo letu. So mimi The King Mavokali kama mwana GP of God, kuna jambo ambalo nakwenda kutokea muda si mrefu ambalo litakwenda kushangaza kempo. Yes. Yes.
So huo mwaliko wako unafuatana na kualika watu ama ni mwaliko wa kivipi? Yani kwa sababu design gani? Kwa sababu tushaelewa kwamba kuna ngoma unakwenda kuitoa leo Saturday saa 12:30 unakwenda kutoa ngoma yako ya King Mavokali. Pia ni mwaliko gani ambao unakwenda kualika sasa? Unaenda kualika watu ama unaalika kitu gani ama unamwalika Mwenyezi Mungu?
Ya niseme kwamba ninaalika watu wa rika zote. Ili niseme kwamba nina mwaliko leo, ninaalika waimbaji wote wa hapa kwetu, waimbaji wote wa Bongo Flava na wa Gospel Music, watu wote ninawaalika Kuja kushuhudia kitu kwenye channel yangu ya GP of God, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatokea. Watu tumeshazoea kusikia aina nyingi, sauti nyingi za nyimbo, lakini kuna wimbo mpya ambao umesimamia makingi wawili, King anayeitwa George Poklin na King Mavokali. Kuna jambo letu ambalo tunakwenda kulifanya hii Jumamosi saa ya 12 jioni. Kuna jambo ambalo nakwenda kutokea, kwa nialike watu wote waje ili kwamba wapate kusikia kionjo chetu cha wimbo wa Nimevuka Ngambo. So uko tayari mida ya saa 12 unaalikwa wewe mwimbaji wa gospel uje ushuhudie kazi ambayo King Mavokali ameifanya na King Poklin George. Kwa nini nakualika? Sio tu waimbaji wa gospel, naalika waimbaji wote wa Bongo Flava hapa kwetu Kempo waje washuhudie kazi ya King Mavokali. Naalika wasanii kama vile Folo Bugatti haje pia ashuhudie kitu ambacho King Mavokali amekifanya. Naalika Wizgange pia aje ashuhudie kitu ambacho nimekifanya. Frencho pia namualika. Waimbaji wote wa Bongo Flava hapa kwetu ninawaalika waje wasikie kitu. Unajua nini? Kuna mahali fulani watu wengine wanashindwa kujiongeza katika maisha yao ya mziki kwa sababu kuna maadili fulani ambayo hawajayapokea. Watu wengine wanaishia tu kwenye mamedia kuongea ongea sana, ni kwa sababu wanataka kutoka kupitia media, lakini nataka utoke kwa wakati wa Mungu ule ambao Mungu amepanga kwenye maisha yako. So ninakualika wewe msanii uje usikilize kile ambacho King Mavokali amekifanya, na hakika naamini hautatoka bure ukifuatilia hiyo jambo. Asante sana.
Okay, nadhani kwamba King Mavokali umekwenda kuandaa ngoma yako na inatoka leo jioni saa 12:30.
Yes.
Inaitwa Nimevuka.
Nimevuka.
Na hilo tumaini umelitoa wapi, ama hiyo idea ya kuandika wimbo kama huo Nimevuka?
So niseme ili kwamba nipate kutengeneza wimbo wa Nimevuka. Unajua hapo awali sikuwahi kuonekana kwenye Alexander TV. Lakini unajua kila kitu huwa kina wakati wake. Kila kitu kina majira yake. So kama nimefika kwenye Alexander TV hii leo, naonekana kwenye Alexander TV ni kwa sababu Mungu amekusudia leo nifike kwenye Alexander TV. Umesikia? Ina maana kuna hatua tayari fulani ambayo nimeipiga tofauti na nyuma. Labda watu wengine walizoea kuniona tu mtaani tu nikitembea tembea, lakini hawanioni tena mtaani, wanakuwa wananiona kwenye Alexander TV. Na maana kuna mambo fulani yamebadilika. So kuna kitu ambacho nimekipiga hatua kwenye maisha yangu ambacho kimenisababishia mimi niongee kwa ujasiri ya kwamba kuna jambo nimelivuka. Umeelewa hicho kitu eh? Ina maana kuna mahali, kuna hatua ambayo Mungu amenifanya kuipiga kutoka nyuma kufanya nini? Kusonga mbele. Na ndio maana leo naonekana kwenye Alexander TV kwa sababu kuna hatua ambayo Mungu amekwenda kunivusha. Amenivusha kiuchumi, amenivusha kimaisha, mambo yamebadilika. Wa zamani si wa sasa. Naamini kwamba kuna mabadiliko makubwa, na ndio sababu ya mimi kutengeneza wimbo kwamba mimi nimevuka kwa sababu Mungu amenitoa mbali sana ili kwamba nipate kufika mahali hapa. Imagine ni wangapi ambao wamefariki dunia, ni wangapi ambao wanapitia matatizo, lakini mimi bado ni mzima. Lazima nimshukuru Mungu na kushuhudia yale Mungu ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu. So Mungu amenivusha na mambo mengi sana. Amenivusha na majaribu, mabalaa mengi, mikosi, ajali nyingi. So Mungu amenivusha na yaliyo mengi tu. Imenifanya mimi nisimame kwa ujasiri na kusema ya kwamba nimevuka ngambo. Yes.
Yeyo, tunazidi kupiga mwingi sana na King Mavokali, mwimbaji wa gospel, na wanakuambia kauli mbiu ambayo inasemekana sana mtaani ni Mungu kwanza. Mtumainie Mungu, kila hatua ni dua. Okay, King Mavokali.
Yes.
So nadhani kwamba umedadisi vitu vingi hapo na umevuka ng'ambo, unamaanisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekutokea ambavyo awali havikuwahi kutokea, na pia kuna mafanikio ambayo umekwenda kuyapata kiuchumi, kimziki, kila kitu.
Yeah.
So ni faida gani ambazo umezipata wewe zaidi sana?
Yes. Mimi niseme kwamba faida ambazo nimezipata ni nyingi tu sana, kwa sababu King Mavokali siko tena mtu wa kuhangaika hangaika kama nilivyokuwa nikihangaika zamani.
Una shida ndogo ndogo.
Yes, siwezi nikahangaika na vitu vidogo vidogo kwa sababu kidogo nina uwezo wa kuviendo. So siwezi nikahangaika kwa sababu kuna hatua ambayo Mungu amenivusha tuseme. So ni mengi ambayo nimeyapata tu, sitaki kuongelea sana huko tu, ila nataka tu niseme ya kwamba watu waje washuhudie kile ambacho King amekifanya. Na kukaribisha uje uelewe, uje uone, ujionee mwenyewe kwa macho yako kile ambacho King Mavokali amekifanya kwenye wimbo wa Nimevuka kule ngambo. So naalika tu watu wote tu waje washuhudie tu. Mafanikio ni mengi tu, utayafahamu, maana kuna vitu vingine ambavyo nimeviongelea ndani ya huo wimbo. So sitaki kuongea sana kwenye media. Nataka mwenyewe uje ushuhudie kile ambacho nimekifanya ndani ya ule wimbo wa Nimevuka Ngambo. Tafuta tu channel yangu ya GP of God. Inaandikwa The Greatest Power of God. Ina maana ukiandika GP of God Utakuta hiyo channel yangu hapo na utashuhudia kazi ambayo nimefanya mimi kama King Mavokali pamoja na The King Poklin George. Ni kitu kikubwa, naamini ukikiona utakikubali tu. Na ndio maana naalika watu wa rika zote, sibagui kwamba sijui wenzangu wa gospel ndio mje mshuhudie tu. Hapana, nataka hata hawa wasanii pia na wao waje washuhudie kile ambacho King Mavokali amekifanya, kwa sababu kitawajenga pia na kuwasaidia kwenye maisha yao. Sote ni binadamu jamani. Music inafanya kwa sababu ni kipaji ambacho Mungu amenipatia. So vyote ni vipaji. Umesikia? Kuna vitu ambavyo navipenda kwenye nyimbo za Bongo Flava. Maana utakuta kuna nyimbo ambazo ni za muhimu sana, utazisikia zitakujenga. Pia kuna vitu vizuri ambavyo vinapatikana kwenye gospel music. So vyote ni vipaji. Niombe tu kwamba tushirikiane, tusiwe watu wenye kubaguana kwamba hawa ndo wa hivi na hawa ndo wa hivi. Hapana, sote ni waimbaji. Vyote tulivyovibeba sisi ni vipaji. So nikaribishe watu wa rika zote na kusio na hali ya ubaguzi. Ndio maana alika hata wasanii waje washuhudie kile ambacho King Mavokali amefanya nini, amekitenda. Wizgenge, karibu, itakusaidia pia, kwa sababu siku hizi wewe una maneno mengi sana ambayo unayatumia kwenye nyimbo zako, sometimes hayajengi watu wengi, lakini utakaposikia wimbo wa King Mavokali, naamini ya kwamba utajijenga kwenye kitu kingine kwenye fikra zako. Naamini utakachokifanya kitakuwa na mabadiliko makubwa na watu wataendelea kukubali, kwa sababu King Mavokali atakuongezea kitu kingine. Yes.
Na kwa nini ukamgusia Wizgenge hapo? Kwa sababu nyimbo zake anazifanya, na nadhani kwamba kwa muda fulani kuna zile za kuburudisha tu vijana na kadhalika na watu wengine.
Yes.
Na kwa nini umegusia hapo zaidi sana kwa Wizgenge?
Ya Wizgang ni mwimbaji ambaye sasa hivi wanamkubali. Amekubaliwa hapa nyumbani kwetu. Anafanya vizuri kwa sababu watu wanamfurahia. Lakini mimi niseme tu kwamba sio upuuzi tu ndo unashabikiwa, hapana. Pia hata mambo ya muhimu. Naamini ya kwamba inawezekana kuna vitu anavifanya kwa sababu tu achekeshe na kufurahisha. Unajua ni comedy kwa upande fulani. Anataka afanye ili kwamba watu wafurahi. Lakini unajua heshima ya mtu haionekani kwenye ujinga. Heshima ya mtu pia inaonekana kwa maneno ya hekima. Fanya kitu cha busara ambacho watu watakukubali. Yes, unazoea sana kuimba imba nyimbo za ovyo ovyo, lakini angalau imba nyimbo ambazo zitakuwa na ujumbe ambazo zitafanya watu wa rika zote wafanye nini?
Bali.
Wakufuatilie. So mimi simkatai kwa sababu anafanya labda kwa sababu ya kutengeneza jina, lakini hauwezi tu kutengeneza jina kwa mambo ya ovyo ovyo. Pia jaribu kutengeneza jina kwa mambo ambayo ni ya msingi. Kwa nimwambie mdogo wangu, ndugu yangu pia afuatilie Mavokali, naamini atajiongeza kitu kingine. Yes.
Okay, The King Mavokali ni mtu ambaye unafanya vizuri kabisa kwenye gospel na we ni mwinjilisti.
Yeah.
Yes, una majina mengi sana kule kanisani. Kanisani kwako waga kuna kupa support gani?
So niseme ya kwamba mimi The King Mavokali nimesapotiwa tu na watu wengi sana. Na ili kwamba nitoke King Mavokali mpaka kwenye media hii ni kwa sababu kuna mahali ambako nimetoka. Unajua hauwezi ukaonekana kuwa ni kijana ambaye uko smart kama hakuna mahali ambako umelelewa. Ili kwamba usimame wewe kama wewe, mahali ulipo kuna mahali ambako umetoka. So kama mimi nimejulikana, kipaji changu kuonekana na leo hii kimefika kwenye Alexander TV ni kwa sababu kuna mahali ambako watu walinilea, wakanisupport na kuniinua, na sikuishia kule, imenifanya mpaka kufika mahali hapa. So kanisani wengi walinisupport tu, wale ambao niliwakuta kanisani walinipokea kwa moyo mkunjufu, na nilipokutana nao walianza kunipush, wakajua kwamba King Mavokali ana kipaji cha uimbaji. Acha tumweke karibu na waimbaji wenzake ili kwamba kile alichokibeba kiendelee kufanya kazi. So walinisupport tu vikali tu sana, na ilianza kunitoa. Tunapokuwa kwenye performance na mikutano, wanajua wimbo wa King Mavokali yule, wimbo wa King Mavokali yule. So watu wakaanza kunikubali kwa hapo, na support kubwa nilizipata sana, na watu walianza kunitafutia namna gani nitakavyotoka mimi kama mimi kwenye kipaji changu cha uimbaji, na hivyo ilinisaidia sana, na mpaka leo nimefika, nimeanza kazi zangu za kipekee za kibinafsi, kwa sababu kuna mahali ambako wamenitoa. So niseme kwamba sihesabu watu ambao walinipatia support, bali najua kwamba walionisupport ni wengi tu. Hata Alexander TV sasa hivi wanachangia kunisupport kwa ajili ya hii kazi.
Asante.
Yes.
Okay, nadhani King Mavokali ni mara nyingi sana unafanya kazi na Poklin, mnakuwa mnafanya kazi na kwa nini unapenda kumshirikisha sana The King Poklin?
Yes. Ya, nimempenda kumshirikisha Poklin George kwa sababu ni mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali
Okay.
na ana jina kubwa. So mimi nina malengo ya kufanya kitu kikubwa, na wakati ambao mimi nina malengo ya kufanya kitu kikubwa, lazima pia nishirikiane na watu wakubwa. Ukitaka uwe mkubwa, tembea na wakubwa, utaona namna gani na wewe utakavyogeuka kuwa mkubwa. So nataka nifanye kitu cha kikubwa. Mfano mdogo ambao nitakupatia, kama nafika Diamond Platnumz Ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu anashirikiana na watu wakubwa. Ina maana unaposhirikiana na mtu mkubwa lazima na wewe utafanya kitu cha kikubwa. Sasa hivi Diamond Platnumz yuko on trending kwenye mitandao mingi sasa hivi duniani kwa sababu anashirikiana na watu wakubwa. So yule Pocklin George ni mtu mkubwa ambaye namkubali sana. Na ndio maana nikaona hapana, kwa sababu mimi nataka kuwa mkubwa na nifikie level za kikubwa, lazima nishirikiane naye ili tufanye kitu cha kikubwa. Unaona? So kifupi ndio hicho ndugu yangu.
Okay. Nadhani kwamba maunyama ni mengi sana kutokea Alexander TV, nazidi kupiga kipindi kitamu zaidi sana kitakufurahisha na kuburudisha popote ulipo kabisa, kwa sababu kila hatua ni dua, na Mungu kwanza ndo mpango wa kila kitu kwako wewe. Kwa hiyo okay, neno la mwisho basi kwa mashabiki na mashabiki wa Alexander TV.
Okay, poa, niseme tu kwa mashabiki wote wanaonifuatilia na mashabiki wa Alexander TV, karibuni Patrick King Mavokali, nawapa mwaliko kila mmoja aje ashuhudie kile ambacho nimekifanya. Utatafuta channel yangu inaitwa GP of God, GP of God. Utapata habari zote na kazi zote ambazo King Mavokali amelifanya, ukifahamu ya kwamba jioni saa 12 ya Jumamosi leo kuna jambo ambalo King Mavokali amelifanya. Karibu sana ufuatilie kazi ya King Mavokali. Asante.
Ebana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pigeon. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.